Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Makibodensa, Bull Machine Bull Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na General Mtita Unisex Salon, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote hususan wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, Buguruni na Zana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini upande wa Kigamboni maeneo ya Mikombe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa turudi kwenye michezo. Tumeona baada ya Young Africans kuweza kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, matukio yamekuwa mengi zaidi ambayo yalikwenda kujitokeza. Tulishuhudia kocha wa Mamelodi Sundowns Rhulani Mokwena akiwa karibu sana na Stephane Aziz Ki michezo yote miwili, kuanzia katika mchezo wa Machi 30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia hata kwenye mchezo wa Aprili 5 kule nchini Afrika Kusini. Baada ya dakika 90 kuweza kumalizika, anapata fursa ya kuweza kuzungumza na Stephane Aziz Ki, na hasa hasa kwenye mchezo wa marejano kule nchini Afrika Kusini ilizua taharuki kidogo baada ya kocha msaidizi wa Young Africans kuweza kumtoa Stephane Aziz Ki asiwe na mazungumzo na Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns. Tetesi zikawa zinasema huenda Mokwena anamhitaji Stephane Aziz Ki kwenda Mamelodi Sundowns, wakati Aziz Ki mkataba wake ukielekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Sasa ishu ya Stephane Aziz Ki na Yanga ipo hivi, kupitia kwenye tovuti ya Mwana Sports wameweza kuandika hii habari kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amemaliza utata juu ya taarifa ambayo yeye amegoma kusaini mkataba ndani ya Young Africans na klabu hiyo, na alikuwa mbioni kutoa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, akisema bado yupo sana ndani ya kikosi hicho hadi atakapotoa nao taji la Afrika. Yani Stephane Aziz Ki anasema bado yupo sana Young Africans mpaka pale watakapokwenda kutoa ubingwa wa Afrika, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Stephane Aziz Ki alifunga bao moja na kuweza kuasisti mabao mawili katika michuano ya CAF msimu huu hatua ya makundi. Amevunja ukimya alipozungumza kwa namna gani ambavyo Mamelodi katika mchezo wa Mamelodi kuweza kutolewa kwa mabao ya penalty 3-2, huku bao lake likataliwa dakika ya 59. Nyota huyo kutoka Burkina Faso na anaongoza kwa mabao ligi kuu ya NBC akiwa na mabao 13 akifukuziana na Stephane Aziz Ki na Faisal Salum Feitoto kutoka Azam. Alisema anaondoka, yani taarifa za kuondoka kwake kwenda Mamelodi ni uzushi, ni taarifa ambazo za uongo na zinapaswa kuweza kupuuzwa. Anasema sina nia ya kuondoka Yanga, hapa nimeletwa kwa sababu maalum. Kama mpango huo hautakamilika, nitaendelea kusalia kuitumikia timu ninayoipenda kwa moyo wangu wote. Hata fedha haitaweza kujaza upendo nilionao kwa timu hii ya Young Africans, alisema Stephane Aziz Ki, na kuongeza kwamba Rais Engineer Hersi Said alinisha sainisha hapa kwa sababu ana malengo ya kuona timu hii inatwaa mataji kimataifa, na ili siku washirikisha nitakupa hapa kwa kufanya na hayo. Naomba mfahamu kwamba nini aliniamini na nani alinileta hapa na pamoja na kamati yake kiujumla. Stephane Aziz Ki alisema kwa matokeo aliyopata Yanga juzi yamemnyima usingizi na kukosa amani kabisa, kwani alikuwa na ndoto ya kuisaidia timu hiyo kuandika rekodi mpya ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini amekuwa lakini amekwama na amelichukua kama funzo, na yeye pamoja na timu watarudi upya kwa nguvu msimu ujao. Nina deni kubwa na timu na napambana kwa kuisaidia na wenzangu tuweze kufikisha malengo hasa ya kutoa taji, ya kutoa mataji ya kimataifa. Yanga ni maisha yangu makubwa ambayo naweza kuyaeleza, lakini ambavyo yananipiga sana moyoni mwangu. Sisi sote na familia ya Rais Hersi ambaye nimeweza kumwelezea kama baba na washirika kadhaa, alisema Stephane Aziz Ki, kuongeza kwamba katika klabu hii lazima nipambane ili niwe katika kiwango bora cha klabu hii, inastahili kiwango cha juu, na nataka hapa mpaka nifike huko ambako ninawiwa nanyi mashabiki wote, kwa sababu mapenzi yenu kwangu hayana thamani kamwe, ni makubwa sana. Natumai kuona kutokata tamaa na kibinafsi haraka iwezekanavyo kwa hili ambalo limetokea katika siku zijazo, tuonane mwaka ujao. Aziz Ki alijiunga na Yanga msimu uliopita kwa mkataba wa miaka miwili na amebakiza miezi michache tu kukamilisha huo muda wake ndani ya Young Africans, huku akifichua ataendelea kuwapo ndani ya kikosi cha Young Africans kwa vile ameshamalizana na mabosi wake, japo alikataa kuweka bayana amesaini mkataba huo wa muda gani. Aliweza kuzungumza Stephane Aziz Ki kwamba yeye na uongozi wa Young Africans tayari washakwisha kumalizana, lakini wanasubiria tu muda ufike kuweza kusema kwamba wamemalizana mkataba, ameongeza wa muda gani ndani ya Young Africans. Kama mambo yatakuendelea kuwa hivi, basi ni taarifa njema kwa upande wa mashabiki na wanachama Young Africans kuona Stephane Aziz Ki anaendelea kuweza kusalia au kubakia kwenye kikosi chao na kuweza kuwasaidia msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa, ligi kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation Cup. Cha msingi, kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Haya ni mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Ofa hivi sasa zinaendelea kuelekea kwenye maandalizi ya sikukuu ya Idi. Fursa ya ofa bado ipo, unakwenda kupata saluni ya kike Simple Makeup kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, lakini pia unakwenda kubodre nywele zako kwa shilingi 3,000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2,000 tu za Kitanzania. Saluni ya kiume unakwenda kunyolewa mtindo wa kisasa wote ule ambao wewe unauhitaji kwa shilingi 2,000 za Kitanzania. Mbali na hilo, unakwenda kuweka Wave Magic Black kwa bei nafuu sana, lakini pia kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Sasa cha msingi, tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi. Mimi naitwa Clinton Mbaki Boden Sabro Machine Ball Computer, nilikuwepo hapa kuweza kuzungumza na wewe michezo. Enjoy, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.